Mambo vipi mtazamaji wa Kayungilo TV? Leo Magozi Mezani imekuja na story inayohusiana na usindikaji wa bohari ya gesi Zanzibar. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Mwinyi, ambaye alizindua jana ile bohari ya gesi Zanzibar, ambapo alizungumza na wananchi kwenye uzinduzi huo na akawa na haya ya kusema.
Kwamba bohari hii ya kupokea na kuhifadhi gesi ya kampuni ya Oryx Gas Zanzibar Limited iliyopo hapa Mangapwani imefunguliwa rasmi. Zanzibar ni nchi ya visiwa kama ilivyo kwa nchi nyingine za visiwa. Shughuli za usafirishaji wa bidhaa kuingia na kutoka nchini zinategemea sana usafiri wa baharini. Hivyo kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na bandari za kupokea meli za aina mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Kama tunavyofahamu, kwa muda mrefu shughuli za uingizaji wa gesi nchini zimekuwa zikifanyika kupitia bandari ya Malindi, ambapo kampuni nne za gesi zikiwemo Oryx Gas Zanzibar Limited, Lake Gas Tanzania Limited, Taifa Gas Tanzania Limited na O-Gas zinafanya shughuli hiyo hapa nchini. Hata hivyo, kutokana na ongezeko kubwa la shughuli za kiuchumi na kijamii, eneo hilo kwa sasa limeonekana halitoshi kuendelea kutumika kwa shughuli za gesi, hasa ukizingatia mazingira ya kiusalama kwa bidhaa hiyo. Hali hiyo imepelekea serikali kulitangaza eneo la Mangapwani kuwa bandari jumuishi itakayohusisha bandari ya mafuta na miundombinu ya kupokea na kuhifadhi mafuta na gesi pamoja na bidhaa nyingine. Ujenzi wa miundombinu hii ni katika hatua za awali za kufanikisha lengo la nchi yetu la kuwa na bandari ya kisasa katika ukanda wa pwani wa Afrika ya Mashariki.